Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana taarifa mbalimbali. Hatimaye uongozi wa timu ya Yanga umetoa rasmi taarifa yao kuhusu mchezaji wa timu ya Yanga Feisal Salum Abdalla maarufu kama Fei Toto, na siku hii ya leo Fei Toto akiwa na mwanasheria wake mpya amekwenda TFF kuwasilisha barua ya kutaka kuvunja mkataba. Sasa hii ni taarifa mpya kabisa, Yanga wakitoa tamko lao baada ya shauri la Fei Toto kukataliwa na shirikisho la soka nchini Tanzania TFF. Taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya marejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdalla. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka ripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea na kutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake ambao wanafanya vizuri, uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdalla na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama watalizia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdalla kuondoka klabuni kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TFF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Hii ni taarifa ambayo Yanga wameitoa kuhusu mchezaji wao Fei Toto. Katika taarifa hii, Yanga wapo tayari kufanya mazungumzo na Fei Toto kumwongezea mkataba, lakini pia wapo tayari kumruhusu kuondoka, lakini ni kwa kufuata na kuzingatia sheria za uhamisho wa mchezaji. Lakini pia kama timu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji Fei Toto, basi wafanye mawasiliano na timu ya Yanga kuangalia ni namna gani wanaweza wakamruhusu Fei Toto kuondoka na kwenda kwenye timu ambayo watahitaji huduma ya Fei Toto. Hii ni taarifa ambayo Yanga wameitoa usiku huu kuhusu mchezaji Feisal Salum Abdalla Fei Toto, na kikubwa ni kwamba wamemwandikia barua ya kuripoti kambini kuendelea na mazoezi. Una nafasi ya kutuachia maoni yako, lakini ni kusiku kwa taarifa mbalimbali. Hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.